Ndipo Yesu alipobeba ule msalaba akaenda huku damu ikimtoka. Maana alipokuwa pale kwenye ile nyumba ya Pilato alipigwa mijeledi, na ile mijeledi ilikuwa imetengenezwa kwa ngozi, halafu huku kuna mshikio wa mti, halafu mwisho wa ile mijeledi kulikuwa kumewekwa vyuma kama ndoana. Sasa alikuwa akipigwa Yesu, ile mijeledi inajizungusha, halafu zile ndoana zinaingia kwenye ngozi, wakivuta nyama inatoka na damu zinatoka. Hayo ndiyo mateso aliyoyapata Yesu. Lakini isitoshe, walichukua taji ya miba, mamiba makubwa, wakayatengeneza, wakayasokomeza kichwani mwa Yesu ili apate kuniokoa mimi na kukuokoa wewe. Kwa staili hiyo utaenda mbinguni, kwa mwenendo huo utaenda mbinguni, maana wote kijijini wanakufahamu, japo ni dada mkubwa, japo ni binti mkubwa, japo ni mama, lakini vitoto vinakufahamu. Maana vitoto vinavyojifunza mapenzi vinajua ukionyeshwa buku unatetemeka, mdomo unakuwa wazi. Wanaostaafu mapenzi wazee kuliko hata mimi wanajua wanastaafia kwako. Leo injili hii inakuja ili upate kupona. Injili inakuja ili upate kuokoka, ubadilike, hata jina lako limeharibika. Wanapokuja wageni kununua viazi, wanauliza ni wapi hapa nitapata jamvi? Unaitwa jamvi la wageni. Yesu akabeba ule msalaba, akawa naenda huko, askari wa Kirumi jeuri wanamsukumiza, hey, twende. Yesu anajaribu kuinuka, anabeba, anapepesuka na ule msalaba, anajaribu kwenda, anapepesuka, anaanguka, wanamnyanyua, wewe acha uzembe, wanampakia tena. Hayo ndiyo mateso aliyovumilia Yesu. Yesu alivumilia mateso. Yesu alivumilia ili wokovu upate kutufikia. Akaenda, akaenda, baadaye akalemewa na ule msalaba. Wakamwona mtu mmoja mweusi anayejulikana kama Simoni Mkirene. Simoni Mkirene alikuwa ni mtu aliyetoka Kirene, ndio maana wakaita Simoni Mkirene. Kama ilivyo Mkananayo, alitoka nchi ya Ukananayo. Naye alikuwa ni mweusi mwenye ngozi nyeusi kama yangu. Mshangilie Bwana. Kumbe wa Afrika tulimsaidia Yesu kubeba msalaba. Haleluya! Maana Biblia inasema wakamsulutisha au bebe ule msalaba, na yule mwanamume akaubeba akamsaidia Yesu mpaka pale Golgotha. Wengine wanasema Yesu ni wa wazungu, aliwafia wazungu tu. Hapana, Yesu alikufa kwa ajili ya watu wa ulimwengu mzima. Na Yesu alikunywa maji kutoka Tanzania. Haleluya! Ninajua wengine wanasema alikunywa maji ya wapi? Wakati Yesu alipokuwa ameondoka, ameambiwa aondoke kule kwao, kule Bethlehemu, Nazareth, aende kule Misri. Alipoenda Misri alikuwa anakunywa maji ya mto Naili. Mto Naili chanzo chake ni ziwa Victoria pale Mwanza, Tanzania. Haleluya! Kumbe hata sisi tunapaswa kujivunia tuhubiri injili ya Yesu Kristo, yeye aliye Mwokozi ambaye alikunywa maji kutoka katika nchi yetu ya Tanzania, Bongo Land, nchi tunayoipenda. Haleluya! Hii ni injili. Ndipo walipompeleka pale na kisha wakasimamisha ule msalaba wake. Kwanza wakachukua misumari, na sio misumari kama ambayo iko hapa tunaiona leo au tunapigilia mabati yetu. Yenyewe ilikuwa ni nilichuma kama nondo, linagongwa gongwa huku linatoa kama ncha na huku. Walipokuwa wakapigilia moja hapa na moja hapa, wakampigilia kwenye ile mbao. Ndipo walipoichukua miguu yake wakaiweka namna hii, wakapigilia linondo jingine. Mwana wa Mungu akawa ananing'inia kwenye msalaba. Ni maumivu yaliyoje! Wakati huo kina Petro, wakati huo wanafunzi wengine wote wamelala mbele, wamelala mbele.
Walibaki akina mama, akina baba mashujaa, wakawepo pale msalabani, wanaangalia kinachoendelea. Hali ilikuwa ni mbaya, huwezi kuangalia. Na kisha akatokea jamaa mmoja na nyundo, maana Yesu alisulubiwa na watu wawili, yeye akasulubiwa msalaba wake akawa katikati, mmoja kulia na msalaba, mmoja kushoto na mwingine kulia. Mmoja akaanza kumtukana, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hebu shuka msalabani tuokoe na sisi. Huyu jamaa akasema, wewe humwogopi hata Mungu, humwogopi hata Mungu. Sisi tulikuwa majambazi, ndio maana tulipata shida hii, ndio maana tuliteswa namna hii, lakini huyu hakufanya dhambi. Akaona amejiweza vya kutosha, akaona penyeze ombi lake, akasema, Bwana Yesu, nikumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Na mara moja pale pale msalabani kazi ya ukombozi ikaanza. Akasema, amini hivi leo utakuwa pamoja na mimi peponi. Haleluya, haleluya. Hey. Lakini leo ninataka nikupe ushauri. Umekuwa mwanafunzi wa siri vya kutosha. Leo ni lazima ujionyeshe wazi wazi ya kwamba unampenda Yesu, ya kwamba umeokoka. Potelea mbali wenzio wakikucheka, wewe haijalishi, maana iko mbingu ya kwenda. Haleluya. Unatuonaje? Tuliookoka ni washamba, tumezubaa, hatujui kuvaa vizuri, suti tunapiga kama unavyoona, viatu tunavaa, so naona hiki kiatu hatujazubaa. Hii inaitwa presidential Clarks, sio kiatu cha kawaida. Ninakuambia sikutanii, sio ukiokoka ndio unakuwa mtu mzembe mzembe. Wengine wametutafsiri vibaya, tunakuwa wazembe kwenye kutenda dhambi, hatutaki. Maana huko tunajua kuna ukimwi huko, tunajua huko kuna magonjwa ya zinaa, huko ndio hutupate. Lakini ukitaka kutupata, njoo kwenye mkutano kama huu, vijana watarukaruka namna hii. Kama wewe umelewa gongo, ukiruka ukianguka chali, huwezi kuamka tena. Haleluya!